Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Hakika kama mimi kumzungumzia marhuma ni daraja ambao sistahili, lakini kwa amri ya wazee na pia kwa kuwa mtoto wake Hamid Abbas ameashiria kwa kuwa marhuma mamake atafurahi ikiwa mimi ndo nitamzungumzia, na basi si kwa sababu na ni kila mtu alotangamana naye yadhani hivi, lakini mimi pia najua kwamba almarhuma alikuwa akinipenda sana, na kila mtu kuonesha vipi almarhuma alivyokuwa akitangamana na watu, basi kila mtu katika sisi waliotangamana naye wana hisia hizi hizi kwa almarhum. Basi bila kuyafanya marefu, yatosha kwamba mauti ni mauidha, na maalasafi shadid kwamba tumekuwa ni yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyahofia na akiyaogopa, alobashiria kuwa tutakuwa tukienda kuwazika maiti zetu, lakini hatupati mazingatio ndani yake. Basi yatosha kuwa mauti ni mauidha. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Katika kuondwa, watu huondwa kwa mambo mingi. Mitihani ni mitihani ya mambo mingi. Kuna mitihani ya neema, mitihani ya furaha, mitihani ya misiba na mitihani ya balaa. Ilotulazimu sisi ni kubakia katika mambo mawili, baina ya kushukuru na kusubiri. Na mfano mzuri, mfano ambao uko wazi ni kuwa jana tu tulimuozesha ukhti yangu. Tulikuwa na harusi jana usiku, alfajiri tu tukawa na msiba. Basi tuoneshwa na twajipa mazingatio kwamba sisi wenyewe tukae baina ya kushukuru na kusubiri. Na hiyo harusi yenyewe almarhuma aliisimamia yeye, naweza sema takriban kila kitu, kusimamia upande wa chakula, kusimamia kwa hamu, kusimamia kwa mambo mingi ambayo yeye mwenyewe almarhuma alikuwa akijitolea, si katika jambo hili tu, bali ni katika mambo mingi ambayo almarhuma akijitolea. Na zaidi ambayo tunaweza kusema kwamba almarhuma alikuwa ni nguzo, alikuwa ni nguzo kubwa katika familia, katika jamii, na tunaweza kusema alikuwa ni nguzo ambayo si rahisi, ama ni nguzo ambayo kuiziba itakuwa ni vigumu sana. Ni nguzo kwa sababu aliwaleta familia yake kwa pamoja. Kama kuna watu ambao waona labda familia ya marhumu wameshikana na kusaidiana, tuweza sema kwamba tumpatie credit kwamba almarhum alikuwa akiwashikanisha familia yake na silatur rahim, akiunga kizazi wa karibu na wa mbali. Na nguzo hiyo ya umoja imeonekana pia kwa tangamano lake la watu ambao tushazungumzia. Bas kuna mfano wa kusema kwamba mauti ni mauti ya ghafla. Allah tabaraka wa taala yaqul fil Qur'ani al-Karim, wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala waman yurid thawaba ad-dunya nutihi minha man yurid thawaba al-akhirati nutihi minha wa sanajzi shakirin, kwamba kifo ni kitaban muajjala, kishaandikwa na wakati wake ulikuwa ushafika. Kitaban muajjala, ndio tubakieni hapo hapo kuwa tujue kwamba sisi twafaa kusubiri Twafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na twamshuhudia almarhum kwa haya yote tuliyozungumza, na twataraji kwamba atakuwa ni katika watu wa peponi insha Allah. Ushuhuda wenyewe ni kwa almarhuma kama jina lake linavyosema Sayyida Khadija, kama Sayyidatuna Khadija, kwamba alikuwa ni mfanyi biashara. Tukisema nu'tihi, alikuwa man kana yuridu thawaba dunya, na mwenye kutaka kwa akhera pia alikuwa akifanya biashara yake bila tamaa. Twaishuhudia kwamba alikifanyia kazi yake ya akhera, akiwalisha watu, akiwalisha maskini. Na ushuhuda wa kumbashiria na kumtakia afali njema ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba yoyote atakayebarikiwa na watoto wa kike watatu, akawalea, akawasimamia, akawarehemu, basi janna ni dhamana yake. Yani gateway hiyo kabisa, ushapewa kwamba yoyote atakayefanya hivyo, Mtume kwa ushahidi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na almarhum alikuwa na watoto wa kike watano na aliwalea na mpaka hivi kufa kwake bado alikuwa akiwalea, kwa sababu kuna wengine ambao waume zao wako nje wakiishi nyumbani pale kwa almarhum, na akiwalea mpaka sasa. Na mtoto mmoja wa kiume ambaye ni Hamid Abbas. Mtume asema, idha sallaita almar'a khamsaha wa samat shahraha wa hasunat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha adkhil aljannata min ayi abwabi aljannati shi'ta. Mtume asema mwanamke ambaye ataswali swala zake tano, atafunga mwezi wa Ramadhani na akajistiri na akamtii mume wake, ataambiwa ingia katika mlango wa pepo wowote unaotaka kuingia. Bas almarhuma alimhitimisha mume wake, aliishi naye kwa uzuri na akamhitimisha. Na twasema haya kwa sababu twataka si kuwa twabashiri, bali twataraji na twaomba inshallah kwa haya, kwa ushuhuda tulioona, manake tutazingatiwa vile tunavyoonekana, na wala tukimzungumzia hatutotimiza malengo, ima kwa upungufu wangu ama kwa kutoweza kuyajua yote ambayo alikuwa akifanya marhum katika kutoa, katika kusaidia, katika kulisha na kila kitu. Basi twataraji huu ni ushuhuda na itakuwa ni katika watu wema wa peponi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Na mwatangazie ikiwa kuna madeni yoyote ambaye almarhum alikuwa nayo, basi mtoto wake Hamid Abbas atayatahamal inshallah. Kutakuwa na khitma baada al-maghrib hapa hapa Masjid Konze.